Karibia director, eh? Jane. Jane, sasa ile kitu nilikuwa nafanya ni kuhitaji, kuna huyu madam nilikuwa nataka sasa tuweze kutrace, na mimi sitaweza kufika kwake unless sasa nikutumie wewe.
Okay.
Yeah.
Mm.
Sasa ile njia nataka tuitumie, sijui kama utaweza kuwa keen sana asiweze kujua kama ni kutraciwa na traciwa.
Oh, ikae ni kaa tunamspy.
Eh, mimi nataka tu vile nitakueleza uende, juu nimechunguza nikaona ni kama hii area vile utafika hapo, mimi nitakuwa nyuma yako.
Mm.
Unaona?
Mm.
So director utakuwa nyuma yangu, but sitakaribia yeye. But in case anione ulize mimi ni nani, mwambie mimi ni mamako. Umeniget?
Mhm.
So nataka uende hapo ikae ni kama unaulizia vacant. Umeniget?
Mhm.
Namba yake nishajaribu kupatafuta namba yake yenye naweza kujua nayo. So hii namba ukimpigia, utampigia atauliza ni nani.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Mwambie tu ni wewe ulikuwa umem friend request. Unaona? Mkaongea, mmeongea FB, mmeongea ile mnaita Messenger na kila kitu.
FB.
So mko mmeongea ongea na lakini hajai kuona, unaona eh?
Mhm.
So lakini ukifika hapo, ile utafika hapo muulize sasa hapa kwenye unaweza pata vacant.
Nyumba. Mhm.
Umeniget? Ile vacant mwambie unataka nyumba ya chini, manake mko na issue nyumbani, mko na mtu mnataka anahitaji kidney na hamuna uwezo, so mnatafuta maisha ya chini kwanza ndio muweze kupata ile pesa yenye inaweza kuwasaidia kwa ile mambo, unaona eh? Na nakuomba tu tafadhali usifichukie chochote. I think wewe ni mtu wa kuweka siri.
Mm.
Sasa ukishafika pale najua obvious kuna madha fulani ameficha, ndio sababu nakwambia umwambie hivyo, anahitaji kidney. Najua tu atakuuliza kama mko na pesa. Unajua yeye ni mtu mwenye tamaa ya pesa. Akikuuliza kwani umekusanya pesa ngapi kifamilia, utamwambia umekusanya like 1 million ama 1.2.
Mm.
Umeniget?
Mhm.
Jua ingie box. Unajua sasa nataka kuna madha nataka tuonyeshe pale amefichwa. Although sasa hii ndio sio ya kumpata. Sasa wakati wa kuja sasa aonyeshe pesa, ndio nataka aende akaonyeshane pale madha yako. Unaona?
Mhm.
Ni kuchunguza tunachunguza ndio mama aweze kupatikana, unaona?
Mm.
So akikuuliza mimi ni nani, juu nitakuwa nimesimama mbali, mwambie mimi ni mama yako na siongei sana, niko na stress. Umeniget eh? Ndio sababu nimedress hivi usiweze kuona. Sawa? Lakini utakuwa serious. Usijali, mimi niko na wewe. Security iko tight, niko na wewe. Usistuke, usije kastuka hata kidogo.
Sawa.
Though ningeomba sasa after umetoka hapo usiwe available sana kwa hii area sana sana. Unaona?
Okay.
Na akikupigia tena sasa usikuwe available kwake. Juu yangu tu nataka nijue pahali anaishi na asijue ni mimi. Unaona?
Mhm.
Ndio sababu sasa wakati wa kufika pahali pale na wale watu kutumia already wewe ukuwe hauko na hata wahi kuona tena. Umeniget?
Mhm.
So uko na hiyo courage ya kufanya hivyo.
Eh, niko sawa.
Je, uko sure?
Mm.
Hautaniangusha. Eh?
Niko sawa.
Uko sure? Sasa nataka tufanyeje? Unaona ile flat pale nilikuwa nakuonyesha,
Mm.
ukifika hapo ndio utaanza kumpigia pigia simu.
Oh, pale karibu na okay.
Yeah. Mimi nimeweka namba, nimeweka line mgeni, umeniget?
Mm. Mm.
Ya kumpigia. Juu siwezi taka achukue apate namba yangu, maybe Truecaller itoe jina yake.
Mhm.
So nimetafuta line mpya mpigie nayo na imeregister dem.
Mhm.
So hata akipiga nini, akitoa na Truecaller itatoa ni dem.
Mm.
Sasa namba yake ni hii unaona hapa hivi, unaona? Hii namba, unaona?
Mm. Sawa.
Utampigia na hiyo namba. So sasa wewe usiwe na wasiwasi. Nataka tu sasa tuende, tukifika hapo sasa ndio sasa movement zako sasa ukuwe sasa very active. Na mimi sasa, so director huyu ataniongoza, mimi nitakuwa nyuma ndio niweze tu kuona hiyo nyumba pali madamu atatoka akishapigwa simu, unaona eh? Cause na guess ni hizo ni plot mbili tatu hivi, unaona eh? Pali nimechunguza chunguza hivi na wenye nimejaribu kuongea ongea na wao, so tunaweza anza hizo movements ama iko sawa eh?
Eh, niko sawa. Mm. Sina.
Eh?
Mm.
Ah, hii usijali, hii simu nitakuwekea nini yangu, tukifika hapo nitakutolea pata, usijali.
Sawa.
Sasa kumpigia ukifika hapo, so be very careful na nimekwambia tafadhali, ukikuuliza mwambie mimi ni mamako, sina kama mamako nikiwa.
Sawa. Okay. Pigia akimwambia nini?
Kama mamako, si ndio?
Mtu hawezi, iko sawa kabisa, mtu hawezi jua.
Kwa, si ndio?
Mm.
Haya sana, kuwe serious tafadhali. Huyu madamu ni madamu hatari sana, sione tu kama ni mtu wa kuchezewa.
Mm.
Haya, sawa.
Sawa.
So acha nijifunike funike vizuri because najua she's not very far from here. Hebu jaribu kuifunika hivi vile inafaa, izunguke ndio ikae. So sasa tukifika pale kwa hiyo nini, tutajaribu kujifunika mpaka bibi asione nywele ndevu zinaonekana.
Utashika tu hapo.
Ni sawa, nitafunika kidogo ndio at least asishindwe na nani huyo.
Sawa.
Sawa. So we can go, eh?
Mm.
So nataka twende, nitakuonyesha pale itaenda kujifunika.
Marafiki tuliongeongea kiasi, nilikuwa nimekwambia tafuta vacant.
Oh, unataka vacant? Eh, kuna vacant hapa mbele.
Alafu natafuta yenye iko bei ya chini.
Bei ya chini. Hebu kuja nikuonyeshe. Hii ndio vacant.
Mm.
Mm.
Nyumba iko smart.
Eh, ndio vacant. Na mbona unataka yenye iko bei ya chini?
Okay, so kwetu tuko na shida, tuko na mtoto mwenye ako na shida ya kidney. Unfortunately hatuna pesa ya kutosha. So tunataka tuanzie maisha ya chini, ndo tuanzie tuweze kugharamia pesa.
Mhm. Oh.
Ah.
Ati kuna mwenye ako na shida ya kidney.
Mm.
Kwani umepata pesa ngapi?
Sasa tuko na 1.2 but tulikuwa tunahitaji 1.5.
1.2. 1.2 iko sawa. Iko sawa.
Iko sawa aje?
Iko sawa. Mnahitaji kidney?
Ah.
Eh, mi naweza wapatia 1.2 iko sawa. Kuna venye anaweza fanya na mpate hiyo kidney. Uko sure imefika 1.2? Hiyo iko sawa sana.
Eh, iko 1.2.
Eh, iko sawa. Na ule ni nani umekuja na yeye?
Oh, ule ni mama yangu ako na stress.
Oh, ni mama yako?
Ako traumatized.
Oh. Oh. Mhm. Oh, hii ndiyo nyumba. Alafu sasa hiyo kidney mnahitaji by when?
I think
2 to 3 weeks. Mkitaka hadi kesho iko sawa. Bora tu mnipatie 1.2, nitawapatia kidney.
oh, utatafuta pesa.
Eh, nitatafuta. Kwanza si tafuta. Already niko nayo iko on market.
Okay.
Eh, eh, niko sure, niko very sure.
Na uko sure tutapata na hiyo 1.2? Ah,
Eh, hiyo 1.2 iko sawa.
sawa.
Eh, niko sure mtapata.
Sawa, nitamuelezea.
Utamwelezea. So umeona nyumba iko sawa?
Eh, nyumba iko smart.
Eh, iko sawa.
Ni kadogo vizuri.
Mhm.
Tatosha pesa.
Iko sawa? Oh, ni sawa basi.
Sawa.
Sawa.
Nimeongea aje?
Okay, so nimeenda nikamuelezea venye ulinituma, nikamwambia tunatafuta nyumba na cheap, nyumba yenye iko cheap.
Kaka, unataka kusikia eh?
Nikamwambia pia kuhusu venye uliniambia kuhusu mtoto wetu mwenye ako mgonjwa.
Mm.
Okay, so akaniambia ati kuna place kidney, ako na kidney yenye iko ready na 1.2, bora tu tumpe hiyo pesa, alafu yeye mwenyewe atatafuta.
Mm. So amesema atapeana kidney.
Eh, amesema yeye mwenyewe ataleta, bora tumpe pesa.
Sasa anataka ikuje pesa aletewe hapa, so atakuwa available.
Mm. Mhm.
Sasa utafanya hivi, mpigie simu umwambie akae available kila saa hapo, pesa inaweza kuja anytime.
Amesema tupeleke kesho, kesho hapo.
Kesho wako hapo.
Mm. Mhm.
Sasa sawa, hiyo ndio nilikuwa nataka. So ile kitu nataka kesho tu nitakutumia tu na kumpigia simu ndio agoje.
Mm. Okay.
Umeniget?
Mhm.
Ndio akae amegojea hiyo. Sasa ile kitu ingine ningetaka after umemcall, sitaki ukuwe available tena. Cause nikimalizana na hii line, nikimaliza kumpigia hiyo line itatoa kabisa, haitaingia tena, haitawahi ingia tena. So na hata wewe sitawahi taka uonekane hii area tena.
Mhm. Sawa.
Sijui mwanamke ni mkora sana.
Sawa.
So umeniget, tumesikia kama kuna mtu mwingine wanaishi naye hapo ndani kwa hiyo nyumba.
Mm. Ah. Mm.
Na amenikuuliza mimi ni nani?
Eh, ameuliza.
Kamwambia?
Nikamwambia ni mama yangu na uko traumatized huwezi ongea ndio maana uko hivyo.
Aha. Wamemwambia niko traumatized eh?
Mhm.
Mjinga eh, atajua ajui.
Mm.
So tunaweza panda hivyo tuoke hivi ndio nijue vile utapanda nini, utaenda shughuli zako na mimi niende zangu eh.
Okay.
Huyu madamu nifikisha pale ndio sasa aweze kwenda kwao na mimi niweze kwenda kwangu.